Ta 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 ta.
Ibilisi alinipanda sana, ningefanya nini?
Sasa ningefanya nini? Nijaribu kujitetea sababu nataka kiunoni.
We ila fande
Sikujua sina salio. Ngoja kwanza nitafute hela.
kwanza nitafute hela.
Singesema shida salio.
Hey.
Sasa kuna mmoja anang'ata meno, kuna mmoja anaachia kidogo.
Anaachia yani kila mtu ana staili yake, ana ladha yake.
Sikujua sina salio. Hakuna mwingine, ngoja kwanza nikatafute hela. Tumepiga remix hapo. Hivi
Alafu kuna ya mwenyewe, si unajua kisa ndio nifanya kosera.
Hatari. Hapo kuna kokoto na kuna vijidredi vimidoli. Maana tunajua Pate anapenda kokoto.
Anapiga ya kokoto lile.
Alafu ile sio kokoto, ile yoga ni kiwi lile. Ile kiwi, unajua ile ya kwenye viatu, dawa ya viatu.
Kokoto kaa lami.
Ile la Pate ni kiwi bwana. Ile ya viatu inapakwa kichwani.
Ile kokoto jua likipiga kama lami, rafiki yangu. Linawaka hivi. Balaa. Bwana, karibu sana kwenye Gossip Table. Of course mada ambayo tuko nayo leo ni jambo ambalo tumeona likiwa linasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Of course tunajua Dogo Paten na Sergeant hawana mazungumzo mazuri kwa jinsi sisi tunavyoonyeshwa.
Yes. Ndio.
Au wewe ushakuona kuna siku wamekaa
Hapana, kwa kweli hapana.
tangu watengane wao wamekuwa ni mambo mvurugano tu, hayako sawa kabisa.
Hivi ile Salio walipiga remix baada ya Marioo kutoa?
Yeah.
Ndio maana, ndio sababu.
Yeah, ile baada ya hapo nao ndo akafanya ile ningesema kisa salio, na
Ilienda sana.
ilienda sana sana sana. Uzuri mimi ni mmoja kati ya watu ambao walishuhudia wanashuti.
Ni wewe.
Walishuti maeneo ambayo mimi nakaa.
Kule. Wale nao sasa.
Walishuti kule kwa napita hivi naona watu wengi, naona nao wanashuti.
Darajani pale au wapi?
Ndani ndani huko chini. Nikaona akasema yes vijana.
Au mtoni.
Ile mtoni nako kule.
Wale kuvuka mpaka ulipe hela.
Lazima watu
Usipokuwa na salio.
lazima waongee kivyovyote. Sasa bana, kuna picha na videos zikiwa zina trend sana kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha Marioo akiwa na Dogo Paten na yule Dogo Sergeant au Sergeant sasa hivi, maana wana tabia kubadilisha badilisha sana majina.
Yes.
Ni Dogo Sergeant ama ni Sergeant?
Sergeant.
Sergeant na Dogo Paten. Kwa hiyo mmoja dogo.
Mbona hata kina nini alianza kina dogo dogo tu.
Wengine mpaka leo bado mayangu.
Kwa hiyo yule mmoja dogo.
Mmoja dogo, mmoja Sergeant.
Mzee wa kokoto, zingatia engo.
Kwa hiyo Dogo Sergeant, Dogo Paten na Sergeant. Sasa imeonekana video Marioo akiwa nao wanafanya picha au photoshoot, wanapiga zile photoshoot zile. Inaonekana kuna kitu kipo kinaendelea baina ya Marioo, Dogo Paten na Sergeant.
Na Sergeant.
Na tukumbuke wimbo ambao waliwafanya wao wawe maarufu mitandaoni huko ni remix ile ya wimbo wa Marioo wa Salio, ndio kafanya wale wapate hela.
Ni wimbo wa Marioo. Salio. Yes. Na tuliamini kwamba kutakuwa kuna mwendelezo wa wale watu kufanya kazi kwa pamoja.
Lakini baada ya hapo inaonekana ule wimbo ulimpa nafasi mmoja kwenda, alafu mzee asubiri. Kwa sababu baada ya ule wimbo Sergeant yeye alienda, alafu Paten akawa amesubiri.
Amesubiri.
Lakini Mungu si Asumani, na Asumani huyu si alomuimba Mbosso. Lakini ukisema wa mwisho geuka,
Kwenye nini ni sawa na gwaride. Unajua maisha ni sawa na gwaride.
nyuma geuka, wa mwisho anakuwa wa kwanza.
Wa kwanza anakuwa wa mwisho.
Kwa hiyo mwisho wa siku ikaondoka, Zuchu kamtafuta kafanya naye tena, mwisho wa siku ndio ikawa hivi.
Afande hiyo ikapepea. Tukajitafuta, tukaja na mazombi.
Lakini kwenye mazombi ya Chino naye mtu fulani ana support sana watu.
Nakuja kama mazombi. Yeah.
Respect kwa Chino, Chino Wanaman, respect sana, kamshika mkono Sergeant, kamshika mkono mzee mzima Nuhu Mziwanda.
Yes. Yeah.
So ni mtu ambaye ana support sana. Sasa hili tukio la wao kupiga picha kwa pamoja, Sami, nikasema kama ni Marioo kaamua kuwakutanisha hawa madogo kwa mara nyingine tena, basi ahakikishe kwamba yeye anasimama kidete kuhakikisha madogo wasizinguane tena, na kama kuna watu wanatengeneza mabifu kwa hawa madogo wasitengeneze tena, maana hawa ni watoto.
Likazua taharuki. Tena. Bado watoto.
Watu madogo wale.
Under 18.
18 nataka wamevuka, lakini tunaangalia kuna watu wakubwa sana na yani bado hawana ile akili ya kusema kwamba tunajiongoza, tunatafuta matundu wenyewe.
Yes.
Ya wanahitaji kushikwa mkono. Ya inabidi washikwe mkono ili waendelee na safari yao ya muziki. Pateni ameshapita kwenye njia za watu wakubwa.
Yes.
Sergeant Ameshapita kwenye njia za watu wakubwa. So wote sasa hivi wana experience kidogo. Ule ulimbukeni haupo tena. Kusema kwamba bwana njoo huku, njoo kuna kufanya show ulipo ya hiyo haipo kwa sababu tayari umeshaingiza fedha, wanajipata. Marioo ahakikishe ya kwamba hawa watoto wanazingatia muziki kuliko fedha kwa kipindi hiki, kwa sababu Dogo Paten ukinitajia wasanii ambao wanafanya show nyingi ni Dogo Paten, anafanya sana show. Na show yake mara nyingi akienda na perform nyimbo zile zile, ata perform Afande, ata perform Menzaa, sijui nini ile unakonda umenzaa wewe, sema unaniona sana. Na hata huu wimbo wenyewe pia una walakini, kwa sababu huu
Mbona kuna kipindi pia maliza kwanza, kuna kipindi wimbo
huu wimbo huu
anasema nakonda umeniza kwamba ameiba mashairi au
So mashairi, melody na wimbo kila kitu kaiba inavyosadikika.
vya nani?
Kuna msanii mmoja anajiita Dilaki. Anajiita Dilaki.
Oh.
Yeye ndio anasema huu wimbo kanyakuliwa.
Ah, kanyakua.
Na huu wimbo upo kwenye YouTube ya Dilaki.
Okay, sawa.
Dogo Paten alipita mistari yake mingine kabisa, wala sio hii. Lakini baada ya kupita nayo hii watu wakaona yeye ndo kafanya, ndo kaimba. Kwa hiyo,
Kumbe. Alafu kuna kipindi nilisikia pia eti Sergeant anakuja na collab na Rayvanny. Kuna wimbo fulani ulitrendi sana yule, nasema nina wivu nakupenda sana ila moyo wangu mama unautesa sana wewe aya we wanaotaka mimi na wewe tuachane.
Nakupenda sana. Vumilivu.
Aya. Nilisikia bwana inakuja collab kati yake na Rayvanny.
Inakuja collab, inakuja remix.
Ni remix eh?
Ukisikia Rayvanny ni remix. Kama yani R ya Rayvanny ile inamaanisha remix.
Ni remix. Sasa mbona sasa bado tuja nini?
Usikute labda ka mambo mengi, lakini ukiona Rayvanny kavutiwa na wimbo, ujue kuna remix inakuja. Hakuna mtu anapenda remix kama Rayvanny. Yule kuna nyimbo tu kazikuta zishafanya vizuri na muda wake. Yule angekutana na mtu ambaye kaandika wimbo wa taifa, of course kungekuwa na remix. Ile tazama ramani uta
Utaona.
chui.
We mbaya sana. Na mabonde ya Rafaka, nasema kwa kidogo si kwa kunini.
Next level music. Angeua yani yule anasema ndio hivyo, ilikuwa ni nje ya muda ambao yeye alikuwa hajatoboa.
Lakini Marioo atakuwa amefanya kitu kizuri sana ambacho mashabiki wengi wa muziki mzuri walikuwa wanatamani kuona hawa madogo wakiendelea kuwa pamoja, kwa sababu ni watu ambao ni wawili lakini wana ladha tofauti.
Naam. Naam. Sure.
Tunaelewa vizuri.
Sure.
Sawa, wanaweza kuwa wanaimba aina fulani hivi ya muziki wa singeli, lakini kuna mmoja ana ladha tofauti na mwenzie. Namzungumzia Sergeant. Sergeant anaweza pia kuimba melody za R&B, mbali na kwamba anaweza kuimba singeli, anaweza kuimba mapiano tu vingine kama hivyo.
Okay.
Japo hatujasikia kwa Dogo Paten kama kuna wimbo ambao ameweza kuimba ambao sio wa melody za singeli, lakini wanakuwa watu ambao wote mmoja anaweza akachange ladha kwenda ladha nyingine.
Okay.
Tunaelewa vizuri. Kwa hivyo kama inawezekana Marioo kufanya hili jambo liwe endelevu, ningetamani sana watengeneze ngoma ya pamoja kwa haraka sana.
Na huenda pia inakuja na yale mapicha picha yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii, mtu kapiga picha na nini.
Hasa wasije wakagombana tena bwana, kwa sababu hapo sasa najua kuna mabrother wameingia, kuna Marioo lakini pia kuna Chino. Sidhani kama tena itakuwa ni rahisi au madogo tena kugombana.
Uzuri wale ni mabro, wao wakigombana tia viboko.
Piga viboko tu, makofi piga huko.
Tia viboko kwa sababu kama nyinyi mmeanza mziki kwa pamoja, safari yenu imekuwa wote mpaka mnakuwa wakubwa. Leo kwa nini mgombane?
Yes.
Watoto wadogo bora wagombana kina P Square huko, najua ni wote wametoboa.
Kila mtu kajulikana kupitia mwenzie. Yeah.
Lakini nyinyi watoto wadogo mtusumbue. Chapa viboko wao kama za Mwalimu Nyerere kipindi hiko, ni viboko tu mpaka mkae sawa.
Ndio.
Haina haja kusumbua sumbua watu wazima. Dogo Paten Sergeant, support ni kubwa sana upewa na wanamuziki. Ukiangalia Chino kamsupport Sergeant, Paten sasa amesaidiwa na kina Zuchu, ngoma zimeenda.
Zuchu, yes.
So wao pia wawe na respect na watu wazima.
Yeah.
Watu wameamua kupoteza muda wao kuwasaidia ama kuwapush kwenye muziki wenu. Kuna wasanii wengi sana Tanzania, wengi wengi, na wengine wana vipaji kumzidi Paten na Sergeant, wanajua, lakini hawajapata hiyo nafasi ambayo wao wameipata.
Na kuna wengine ambao ni wa zamani katikati wakayumba. Unajua kuna wale malegend ambao walikuwa wanafanya vizuri katikati wakayumba, lakini hawajaweza kushikwa mkono. Lakini nyie mmekuja tayari mmeshikwa mkono.
Yaani mmekuja tu watu wameshika mkono, mmepokelewa vizuri.
Kwenye mashow zote wanawapokea na nini, basi na nyinyi mrespect watu walivyowapokea kwenye game, onyesheni ile thamani, nidhamu na nini. Onyesha watu waendelee kuwasupport kwenye miziki mnayoifanya. Game ya Singeli inahitaji watu sana sana sana.
Kabisa.
Uzuri waziri wa burudani kidogo unaona kama
Nini?
asikiki siku waziri wa burudani, waziri wa burudani umesikia ngoma yake?
Nani? Waziri wa burudani? Hamna.
Mimi sijasikia.
Sijasikia, ndo shida hiyo sasa.
Sijui shida ni nini hapo.
Labda kuna jambo.
Au ndo
Majukumu.
vijana nao wanakuja kasi. Kuna muda vijana wanakuja kasi mpaka unaogopa, unaona
Wanasema we ili game sio la kukurupuka.
Unaona watu vipi, mbona wanakuja kasi kiasi hichi? Kwa hiyo lazima na wewe uangalie bwana.
Kabisa.
Bwana, nafasi ya kushare maoni kwenye story ya Dogo Paten na Sergeant kushika mkono na Marioo, na inaonekana kabisa Marioo ameamua kuwavuta karibu madogo ambao walikuwa wanamtafaruku, wana sitofahamu, kutokuwa na maelewano mazuri. Dogo Paten na Sergeant wamewekwa pamoja na Marioo.
Sergeant
Pengine kwako unaona hii ina afya gani kwa Paten na Sergeant kwenye muziki wao? Marioo anakwenda kuwasaidia ama Marioo anakwenda kutatua tu mzozo wao? Tuangalie hapa kipi kinaenda kutokea huko baadaye.
Ndio.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele pale YouTube. Sami Baby, unasema nini hapo?
Akufaye kwa ziki ndio rafiki wa kweli.
Kwa hiyo asiyekuwa rafiki wa kweli
Achana naye, mpotezee.
wewe unataka kuwagombanisha tena watoto, nakuona.
Bwana.
Wewe unataka kuwagombanisha watoto. Mimi sina kuona. Kwa nini wewe useme mambo ya rafiki sio kweli?
Wapenda nao wakigombana, chukua zako jembe ukalime.
Safi, safi. Bye bye.
Noma.